Utawala wa Ruto washambuliwa huku wanasiasa wengine wakiungana na Raila kutoa wito kwa Ruto kujiuzulu haraka baada ya hotuba yake ya mwaka mpya. Aliyekuwa mbunge wa Mukurweini Kabando wa Kabando na kiongozi wa chama cha Third Way Alliance Ekuru Aukot wamekashifu matamshi ya Rais William Ruto ya kuukaribisha mwaka mpya, ambapo alidai kuwa mpango wake unahujumiwa. Kabando alitilia shaka utayarifu wa Ruto kuongoza nchi, akimshutumu kwa kumlaumu mtangulizi wake kama naibu wa rais na sasa kuelekeza lawama kwa upinzani kwa kushindwa kwake. Kabando alipendekeza kuwa Ruto ana chaguo la kujiuzulu, akisema jiuzulu na hatua zisizo za vurugu zinakufukuza. Aukot alidai kuwa Ruto tayari amenunua upinzani, akisisitiza kuwa ikiwa kuna hujuma yoyote inaratibiwa na mkuu wa nchi. Nikirejelea chapisho mtandaoni, he said that Ruto has the option to resign. Nikinukuu, "Ridiculously, this first day 2024, you blame the opposition for your 2023 leadership disasters. Clearly, you are not ready to be president. Resign or non-violent mass action evicts you," Kabando said. Aukot on his part claimed that Ruto already bought the opposition, insisting that if there is any sabotage, it is the head of state doing it. Katika hotuba yake ya mwaka mpya katika ikulu ya Nakuru, Rais Ruto alishutumu idara ya mahakama na upinzani kwa kuhujumu ajenda yake ya maendeleo kupitia kesi za kimaslahi. Alibainisha changamoto za kuwa na upinzani ambao hautoi suluhu, lakini akasisitiza kuwa sera ya kuhoji na kuiwajibisha serikali ni halali. Kwa jumla, Kabando na Aukot walionyesha mashaka na kukosoa mbinu ya Ruto, wakipendekeza kuwa rais awajibike, la sivyo atachukuliwa hatua kali. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.